Amesimama kama manager, na ukija ukiangalia na nani producer wangu mmoja hivi ni boss, na yeye ni boss pia.
Mm. Mm.
Amesimama kama manager, ana studio K-Town Record.
Yeah.
Yes. Yule mwamba bwana ni nani, na yeye mwenyewe ni manager kwa sababu ni mtu ambaye ananiangalia sana.
Mm. Mm.
Unajua bosi aweza akabeba mzigo wote, lazima kutakuwa na watu ambao wanatakiwa wamsaidie vitu baadhi baadhi sana.
Yeah. Mm.
Yes, na ndio maana nimempa nafasi Tony Brand.
Eh. Yeah.
Yes, na bosi wangu msimamizi mkubwa wa K-Town Record. Na ndio maana ukiangalia kuna nyimbo nyingi sana na nacheza nazo sana kule, vitu kama hivyo.
Mm.
Yes.
Ah.
Yeah.
Sasa
Mm.
kuna kitu nataka uniweke sawa hivi.
Yeah.
Mimi unajua bana, nimekufahamu kupitia kwa Karamazo, eh?
Yes, yeah.
Bosi mwenye vingi. Sasa unavyonitajia hapa nimeona kabisa kwamba mtu mzima Karamazo leo hayupo kwenye listi ya watu ambao wanakusapoti.
Yeah. Yes.
Hii imekaaje?
Mi nimezungumzia kama manager au sio?
Mm.
Ukimzungumzia K ZOO huyo ni boss.
Ah, tuweke sawa bana.
Yeah.
Kwa sababu Zo mimi naamini kuna studio pale na ile ni lebo, lakini pia umeniambia K-Town sasa hivi ndo kazi nyingi unafanya.
Mm. Yes. Eh.
Tony ni meneja na producer wa K pale Records, K-Town Records, yeye ndio meneja pia, lakini sijaona jina la Zo hapa linapitishwa katikati.
Eh. Eh. Yes. Wewe umeizungumzia kuhusu manager. Sasa ungezungumzia kuhusu bosi.
Ah,
Yeah, hapo unaposema manager yani bosi wangu Zo, yeye nafasi yake sasa hivi ni bosi.
na ni bosi mwenye vingi.
Yeah, ni bosi mwenye vingi.
Mhm.
Kwa hiyo napozungumzia manager ni watu ambao yes, wananiambia bwana Silver, inabidi hapa ratiba ambayo imekuja hapa ni ya kushuti nyimbo fulani.
Wanafanya fanya baadhi ya mambo.
Alafu anampelekea tu nani taarifa bosi.
Mm.
Yeye bosi anaipeleka kwa sababu mpaka Tony Brand anaenda kumwambia nani bosi kuhusu nyimbo anatakiwa kufanyiwa kitu fulani, anajua kabisa ipo sahihi.
Eh. Mm. Mm. Okay.
Yes.
Hivi una uhakika kwamba